Sasa ndugu zangu, nataka kidogo niwaulize maswali. Sikukuu ya Uhuru wa Tanzania, anayefaa kuongea kuhusiana na hali ya nchi ni nani? Na ni nani anafaa kuhutubia taifa? Yuko wapi kiongozi wa nchi? Na mbona pia taarifa ya sherehe za uhuru imetolewa na waziri mkuu na sio makamu wa rais? Mnajiuliza hayo maswali? Kuna nini hapa katikati? Kuna jambo gani linaloendelea? Lakini angalieni waziri mkuu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, habari nyingine mpya sasa hivi, habari kemkem ambaye imejiri sasa hivi. E bwana, mimi nimepata habari, sijui ni ukweli ni uongo, mimi sijui. Nasikia bwana Bi Samuya anaumwa. Bi Samuya anaumwa kabisa, hali yake sio nzuri kabisa, yani yupo hai mahututi sasa. Lakini neno moja nimelifikiria sana, na wewe mwenyewe unaweza ukalitafakari. Ukiangalia kipindi cha tarehe 9 ilitakiwa makamu wa rais au rais mwenyewe atangaze kuwa ni siku ya sherehe. Unaweza ukajua rais hajatangaza na makamu wa rais hajatangaza, aliotangaza ni waziri mkuu. Sasa hapo kuna neno, na hata kipindi waziri mkuu alikuwa anatangaza, waziri mkuu alikuwa na ile sura kama mtu ana hofu fulani, mtu kama usiku mzima hajalala, labda amekesha kwenye usingizi, ni mtu kama alikuwa na wasiwasi fulani.
Niliwaambia kwamba kuna habari tunazifuatilia za ndani kabisa na ni habari nyepesi nyepesi, lakini sasa hivi zimegeuka kuwa ni habari nzito. Tunataka tu kupata uhakika zaidi, na niliwaambia ndugu zangu kwamba hapa ndipo unifollow, ucomment na vile vile ulike. Habari yoyote ya mjini, chochote kitakachotokea cha ndani zaidi utakipata hapa. Niliwaambia habari zetu tunazitoa wapi? Hatutumii network ya ndani, tunatumia satellite za Elon Musk moja kwa moja. Sasa ndugu zangu, nataka kidogo niwaulize maswali. Sikukuu ya Uhuru wa Tanzania, anayefaa kuongea kuhusiana na hali ya nchi ni nani? Na ni nani anafaa kuhutubia taifa? Yuko wapi kiongozi wa nchi? Na mbona pia taarifa ya sherehe za uhuru imetolewa na waziri mkuu na sio makamu wa rais? Mnajiuliza hayo maswali? Kuna nini hapa katikati? Kuna jambo gani linaloendelea? Lakini angalieni waziri mkuu Mwigulu, mwangalieni waziri mkuu, rudieni ile video yake wakati anaelezea kuhusiana na swala zima la salamu kutoka kwa rais kuwatakia Watanzania sikukuu njema. Ile taarifa yote, angalieni sura ya waziri mkuu, macho yake yalivyovimba na ndani akiwa na rangi nyekundu, lakini uso unaonekana kama ni mtu ambaye aliyekuwa analia. Tafuteni ile video muiangalie kwa mapana na marefu zaidi, sura yake, taswira yake, mtapata jibu. Kana kwamba waziri mkuu alikuwa ametamaushwa na jambo fulani lililokuwa zito, kwa sababu uso wake ulionekana kukosa nuru, lakini umejaa kama mtu ambaye alikuwa analia. Sasa ndugu zangu, lakini yote haya tukiyawacha, wakati huu taifa limeingia kwenye maandamano, kiongozi wa nchi anafaa kuongea, kuhutubia taifa. Lakini isitoshe sikukuu ya uhuru, anayekuja kuongea na wananchi ni waziri mkuu na sio makamu wa rais wala rais mwenyewe. Unajiuliza nini? Una habari gani? Tafakari hiyo, nimekuacha nayo, lakini nimewambia hapa ndio mahali pa kupata nyepesi nyepesi. Hapa ndipo yafanyie kazi yale niliyokueleza. Maandamano yanaendelea, haki inatafutwa. Yoyote aliyomwaga damu ya wanyonge, yoyote aliyotesa na kunyanyasa wanyonge hawezi kubaki salama. Sio hapa, sio nchi gani, yote yaliweza kufanyika na tuliyaona kwa macho. Mkojo mdogo mdogo ndio unaoonyesha chupa. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Tunarudi na mpya, tunarudi na nyingine nzito za ndani. Niliwaambia kwamba kuna habari tunazifuatilia za ndani kabisa na ni habari nyepesi nyepesi, lakini sasa hivi zimegeuka kuwa ni habari nzito. Tunataka tu kupata uhakika zaidi, na niliwaambia ndugu zangu kwamba hapa ndipo unifollow, ucomment na vile vile ulike. Habari yoyote ya mjini, chochote kitakachotokea cha ndani zaidi utakipata hapa. Niliwaambia habari zetu tunazitoa wapi? Hatutumii network ya ndani, tunatumia satellite za Elon Musk moja kwa moja.
Sasa ndugu zangu, nataka kidogo niwaulize maswali. Sikukuu ya Uhuru wa Tanzania, anayefaa kuongea kuhusiana na hali ya nchi ni nani? Na ni nani anafaa kuhutubia taifa? Yuko wapi kiongozi wa nchi? Na mbona pia taarifa ya sherehe za uhuru imetolewa na waziri mkuu na sio makamu wa rais? Mnajiuliza hayo maswali? Kuna nini hapa katikati? Kuna jambo gani linaloendelea? Lakini angalieni waziri mkuu Mwigulu, mwangalieni waziri mkuu, rudieni ile video yake wakati anaelezea kuhusiana na swala zima la salamu kutoka kwa rais kuwatakia Watanzania sikukuu njema. Ile taarifa yote, angalieni sura ya waziri mkuu, macho yake yalivyovimba na ndani akiwa na rangi nyekundu, lakini uso unaonekana kama ni mtu ambaye aliyekuwa analia. Tafuteni ile video muiangalie kwa mapana na marefu zaidi, sura yake, taswira yake, mtapata jibu. Kana kwamba waziri mkuu alikuwa ametamaushwa na jambo fulani lililokuwa zito, kwa sababu uso wake ulionekana kukosa nuru, lakini umejaa kama mtu ambaye alikuwa analia. Sasa ndugu zangu, lakini yote haya tukiyawacha, wakati huu taifa limeingia kwenye maandamano, kiongozi wa nchi anafaa kuongea, kuhutubia taifa. Lakini isitoshe, sikukuu ya uhuru, anayekuja kuongea na wananchi ni waziri mkuu na sio makamu wa rais wala rais mwenyewe. Unajiuliza nini? Una habari gani? Tafakari hiyo, nimekuacha nayo, lakini nimewambia hapa ndio mahali pa kupata nyepesi nyepesi. Hapa ndipo yafanyie kazi yale niliyokueleza. Maandamano yanaendelea, haki inatafutwa. Yoyote aliyomwaga damu ya wanyonge, yoyote aliyotesa na kunyanyasa wanyonge hawezi kubaki salama. Sio hapa, sio nchi gani, yote yaliweza kufanyika na tuliyaona kwa macho. Mkojo mdogo mdogo ndio unaoanisha chupa. Usiwache kusubscribe, kucomment na kulike. Tunarudi na mpya, tunarudi na nyingine nzito za ndani.
Kama mtu alikuwa analia. Hebu tafakarini zile video kwa nyuma, ile ya waziri mkuu alivyokuwa anavyotangaza, alivyokuwa anavyodai kwamba Bi Samia amesema tusherekee yani siku yetu ya uhuru. Hebu kaangalieni ile video waziri mkuu hali yake ilivyokaa. Kama anaongelea kuhusu magonjwa ya Bi Samia, ameumwa vipi, imekuwaje na sasa hivi yupo sehemu gani? So guys, usikose hiyo video, na ukimaliza hiyo video guys, hebu usisahau kuacha comment yako na feedback yako, tutaangalia sana. Watu wengi wameumia kuhusu Bi Samia. E bwana, unajua bwana, Bi Samia amefanya mengi sana, tuseme tu ukweli bwana, kuna mengi ametendeka hapa. Watu wengi wanalia, wamepoteza ndugu zao, wamepoteza watoto wao, wamepoteza waume zao, yani watu wengi sasa hivi wengine wanashindwa kurudi hata mjini, wapo maporini wamejificha kwa sababu wanamwogopa Bi Samia. Ina maana haya maneno inawezekana ni ukweli. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video.